Naam, suali la pili nasema assalamu alaikum. Kuna mtu kashafariki hajaacha watoto wala mke wala wazee zaidi ya ndugu wa kike na wa kiume, na yeye kaingia katika mirathi ya nyumba yao ambayo baada ya mgao na yeye kapata urithi wake, lakini yeye ni marehemu sasa. Je, wanauliza hawa ndugu ni wapi na wana haki ya kumrithi wa kiume au wa kike? Jawabu, wabillahi tawfiq, kwamba kwanza wewe umesema kwamba huyu hana wazee, lakini kama unavyojua kwamba lugha hii wengi wetu tunaitumia kwamba hana baba hana mama, lakini swali, je, babu mzee baba yupo hayupo? Mabibi wapo hawapo? Kwa hivyo iko babu mzaa baba yupo na mabibi wapo, au bibi yupo, bibi yake sahihi, bibi mzaa baba au bibi mzaa mama, au wote wawili pamoja, basi kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi mirathi itaishia kwa hawa tu, babu na bibi. Wasio kwa maibadhi katika madhehebu ya Kisuni, babu na ndugu wana share pamoja na wanagawana mali, wanarithi wote. Lakini hivi na kama nakuletea kama ni tanbihi tu, sidhani kwamba hawa mababu na bibi pia wapo, lakini natoa tanbihi kwamba ikiwa wao wapo basi mirathi ni yao tu, kwa sababu katika ibadhi wao wamechukua kauli masala hii na khilafu tangu zama za masahaba. Masahaba wengine waliona hivi, wengine wakaona hivi. Baadhi wao wamechukua kule upande ambao wameona kwamba babu anachukua nafasi ya baba ikiwa baba hayupo, kwa sababu ya Qur'ani katumika limetumika neno baba kuitwa babu, kuitwa mababu, kama katika kisa cha, ukisoma katika kisa cha Nabii Yusuf utakuta kule utakuta kwamba inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, nimefuata mila za baba zangu nani? Ibrahim na Ishaqa na Yaqub. Nao ni babu zake huko, si baba zake, hawajamzaa yani, lakini ndio ukoo wake yani, kutokana na hapo. Kwa hivyo huu ni mtazamo wa kiibadhi, lakini si kwamba ni kitu cha mkato cha yakini, kwa sababu masahaba wenyewe wamekhtalifiana katika masala hii. Nadhani hilo sio swali lako, lakini ni katika kutoa tanbihi tu kwamba ikiwa babu yupo. Sasa tuje kwamba wazee hamna kabisa, la baba wala mama wala babu wala bibi, hawapo wote. Kwa hivyo waliokuwepo ni hawa ndugu, ndio waliokuwepo. Hawa ndugu watatazamwa, kwa sababu ndugu wanaweza kuwa baba mmoja mmoja, mama mmoja, baba mmoja, anaweza kuwa namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa hawa ndugu ni baba mmoja mama mmoja, hakuna mushkila, watagawana. Mwanamke atapata fungu moja, mwanamume fungu mawili, imekwisha. Mfahamiana? Ikiwa ndugu hawa ni baba mmoja mama mmoja. Ikiwa ndugu hawa ni ndugu kwa mama tu, ndugu kwa mama akiwa mmoja anapata sudus, na akiwa zaidi mmoja anapata thuluth. Mfahamiana? Wanagawana thuluthi moja ikiwa zaidi mmoja. Na ikiwa ni mchanganyiko, kuna ndugu baba mmoja mama mmoja, na ndugu baba mmoja tu, na ndugu baba mama mmoja, watakaorithi hapa itakuwa ni ndugu mama mmoja na ndugu wa khalisa, baba na mama. Ndugu wa baba tu itakuwa hawapati. Mfahamiana? Ikiwa wako namna hiyo, basi watakaorithi ndugu na mama atarithi, haondoki hapo, hatoki. Ndugu kwa baba tu hatorithi ikiwa yuko ndugu baba mmoja mama mmoja. Tumefahamiana? Isipokuwa yule baba mmoja mama mmoja akiwa ni mwanamke na ikiwa mafungo yamebakia, basi atarithi yule baba mmoja ndio atarithi. Kwa hivyo watatazamwa hawa ndugu ni ndugu namna gani kwanza watatazamwa. Narudia tena, ndugu mama mmoja kama ndio hao wameachwa zaidi ya mmoja watapata thuluthi moja, wakiwa wameachwa ni mmoja atapata sudus moja katika sita. Ndugu baba mmoja mama mmoja watagawana sawa sawa, ikiwa ni wanaume tupu au wanawake watupu, na ikiwa ni wanaume watupu, ni wanaume na wanawake, mwanamume atapata mafungu mawili, wanawake fungu moja moja. Ndugu kwa baba, yeye mirathi yake ni sharti iwe hakuna ndugu baba mmoja mama mmoja.
Ikiwa yupo ndugu baba mmoja mama mmoja, basi itakuwa ndugu baba mmoja tu anaanguka. Tumefahamiana eh? Isipokuwa haba mmoja mmoja wawe ni ndugu wanawake watupu, kitakachobakia kitakwenda kwa ndugu wa baba mmoja ikiwa ni mwanamume yeye. Wallahu tabaraka wataala alam wa ahkam.